Miongoni mwa wasanii ambao walitazamiwa kwa ukubwa sana since wanaingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ni pamoja na Richard Mavoko. Na so far Rich Mavoko ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji vikubwa sana na walitazamiwa kwa ukubwa sana since wanaingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So far Rich Mavoko baada ya kuingia kwenye game aliendelea kufanya vizuri na kujichukulia mashabiki wengi sana, na mpaka sasa hivi Rich Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao wanafahamika kwamba ni wasanii wazuri na wametoa mangoma makali mengi ambayo yanafanya vizuri pia. Baadaye Rich Mavoko alijiunga na record label ya WCB Wasafi, lakini hakuweza kudumu kwa muda mrefu sana kutokana na sababu zake binafsi, akawa amejitoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini baada ya kujitoa katika record label ya WCB Wasafi, Rich Mavoko ameonekana kama vile kuto kufanya vizuri hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na mashabiki kuona kama vile Rich Mavoko amepotea. Baadhi ya mashabiki wanadai kwamba Rich Mavoko amepotea baada ya kujitoa katika record label ya WCB Wasafi. Posti ya Harmonize kupitia Instagram yake imeshtua mashabiki wengi sana, na hiyo ni baada ya kuposti picha ya Rich Mavoko na caption ndefu, na ukizingatia Rich Mavoko ana muda mrefu sana hajaposti kupitia Instagram yake na amekuwa kimya sana kiasi kwamba mpaka mashabiki wamemisi kuona posti zake, wamemisi pia kusikia sauti yake. Sasa Harmonize ameposti picha ya Rich Mavoko kupitia Instagram yake na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine ngapi? Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndiyo kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahishwa na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake na kufanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandao.